Radhi kidogo, wewe Baraka mwenzangu mpenzi wa masumbwi, mimi nimesahau kipindi kimoja ambacho ni muhimu sana, inaitwa Ina Huu. Ni kipindi kizuri sana. Sisi kwa kipindi cha mwaka mzima tumekuwa tukiangaliwa sana na wanaume wanapenda sana michezo, wanapenda vipindi vya asubuhi. Amemtaja Kamote ambaye anafanya kipindi cha Current Affair, lakini sasa hivi kwenye Zaidi na Zaidi, kama mtakuwa mmeangalia, tumeongeza vipindi ambavyo vinavutia audience ya kina mama, na hichi kipindi cha Aina Huu ni moja kati ya vipindi vizuri sana. It's a good talk show. Tunaamini kina mama wengi watakipenda, na mwenyewe yupo hapa aliyekifanya, na yeye atakuja kuongea na nyinyi. Gift, tunaweza kuendelea.
Assalamu alaikum. Wakubwa nawapa heshima zenu. Cha kwanza naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika kitu nilichokuwa nasubiri kwenye maisha yangu ni hiki. Cha pili naomba niwashukuru Plus TV, DSTV na wowote waliohusika kwenye jambo hili. Hivi nimejitambulisha, maana I'm so excited. Kwa jina naitwa Aisha Buheti, ukiniita mama ntilie mrembo nitashukuru. Kwa nini Vamia Jiko? Unajua mimi ni mtu ambaye huwa napenda kuja na vitu tofauti sana, ili mradi tufanye jambo linaloendana na maudhui. Nimetembea na nikafanya research, nimegundua kwamba vipindi vingi vya mapishi vinafanana. So nikataka kuja na utofauti kidogo kwenye kipindi changu. Niwaambie ukweli, kama itatumika oven au gesi basi ujue imebidi sana. Mimi nitacheza na kuni na mkaa tu. Hii ni kutaka kuwalenga watu ambao wanahisi kwamba natamani kupika keki lakini sina oven. Lakini mimi kupitia mkaa na kuni yangu nitamfanya yule ambaye anatamani kupika pishi fulani ajue kwamba nikiwa sina hichi kifaa kumbe naweza kupika kutumia kitu fulani. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo utofauti wa kipindi changu yani ni mkubwa sana. Tunavamia jiko lolote, sisi tunapika popote. Sitaki mimi kuandaliwa seti sijui manini tunaenda feri, tunalivamia jiko la muuza samaki, tutalitengeneza tunavyotaka sisi, tutapika chakula pale na tutakuletea mezani, hutojua kwamba kilipikwa feri. So sitaki kufungua sana. Nataka niweke kwenye bracket, but nawaahidi katika kipindi ambacho kitakuwa kinatazamwa kuliko chochote. Yaani nyie wengine huku nyuma yangu mjipange, niwaambie ukweli. Yaani ikifika Vamia Jiko hakuna mtu atatoka. So nawaahidi mambo mazuri, lakini Plus TV na DSTV kiukweli naomba nitoe shukrani zangu sana kwa sababu nimegundua huku hakuna longolongo. Nikisema hakuna longolongo ni mimi ni msanii na nacheza kwenye huba. Then hapo hapo nikapewa nafasi, nikaonekana huyu mtu ana kipaji kingine cha kupika, kwa nini tusimkuze zaidi? So kwa hilo mimi nalishukuru sana na nimelipokea. Kaka yangu Baraka na bosi wangu, na waahidi sitowaangusha. Na nyie watu wa media ndio yani ndio mnisute. Yani mimi nataka nyie ndio muwe mashahidi. Kwa kusema hayo, naomba nikitambulishe rasmi kipindi changu cha Vamia Jiko, na mimi ndio nitakuwa mpishi na muandaaji na muongozaji wa kipindi hiki kupitia Plus TV na DSTV. Asanteni sana na nawashukuru. Naomba mniunge mkono na mnipokee.
Kwamba kipindi chako kitakuwa kinatumia, ukipika unatumia mkaa pamoja na kuni, lakini tunaona kuna juhudi nyingi sana zinafanyika kuhamasisha watu kutumia nani nishati mbadala kama gesi na nini.
Yes.
Labda wewe kutumia kuni na mkaa kwenye kipindi chako, uone kwamba utakuwa labda unakimbizana na juhudi za kuokoa mazingira.
Maisha ya kawaida ya Tanzania.
Kaka, nashukuru kwa swali lako, ingawa ni gumu, lakini nitajitahidi nilijibu na naomba uridhike na jibu langu.
Kama nilivyokuambia, nalenga maisha ya kawaida ya Mtanzania. Hata serikali iseme vipi, tuongee tu kweli. Sio kila Mtanzania ana uwezo wa kutumia gesi na sio kila Mtanzania ana uwezo wa kutumia umeme. Ndio maana tunataka tudili na maisha ya kawaida ya Watanzania. So sidhani kama nitakuwa nimekiuka taratibu zao, lakini lengo langu mimi ni kufikisha ujumbe na kuelimisha jamii na kuifanya ifurahi zaidi. Na kama kuna popote ambapo nitakuwa nakosea, basi sitosita kurekebishwa.
Kipindi kinachofuata sasa ni kipindi cha Ina Huu. Karibu Bashir.
Assalamu alaikum. Hamjambo watoto wangu wote, kwa sababu mimi ni mama bwana. Mimi ni mama yenu, naitwa Salma Marshe le Superwoman, ni kungwi au naweza kuniita mama la kungwi le Superwoman. Kiukweli, kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, yaani kwenye roho yangu leo kama nakufa sasa hivi basi mimi niko radhi nife kabisa kabisa. Nasema Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya upendeleo wa pekee, mama ambaye najituma na hangaika, lakini leo Mwenyezi Mungu ameniona. Lakini kupitia nani? Kupitia Plus TV na DSTV. DSTV wamefanya sisi kina mama wa mwambao wa pwani bwana tuwape raha watoto wetu wazuri, alafu chezea wewe, mambo yatakuwa kama mnavyotegemea. Kiukweli kipindi changu kitaitwa Ina Huu. Inakuhusu nini? Mimi ni kila nisingeweza kuhusu nini? Mambo yangu yanakuhusu nini? Unanipatapata mimi nakuhusu nini? Unanichangia hela yako, unapenda wewe? Jamani, mnasema mkae tayari kwa kipindi changu, kipindi ambacho nitaenda mpaka Uswahilini, mama la Kongo la Superwoman, nitavamia kabisa Tandale, nitamtafuta mtoto wa Tandale, atanielezea maisha yake yalivyo halisi, eti yanamhusu nani, yakiwa mabaya, yakiwa mazuri, yanamhusu nani. Kiukweli sina mengi ya kusema, lakini leo nasema tena, kama Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua roho yake leo, kiukweli niko radhi, kwa sababu naona mnapaa juu. Mama la Kongo la Superwoman nakwenda juu. Nilikuwa nimetoka huko chini, watu wameniona kwenye Instagram nacheza cheza kule, nafanya vituko vituko, lakini vituko vimekuwa vya kweli. Uhalisia wa mwanamke ambaye ana fani yake toka mdogo, leo imekuwa kweli. Na mimi nasema niwashukuru Plus TV na DSTV. Mimi Mama la Kungu la Superwoman nina miaka 51, lakini niko fit. Ukiniambia watu wanaojielewa wewe. Kiukweli sina la kusema zaidi. Nawashukuru sana waandishi wa habari, najua mtapaisha sana huko, na mimi ndio nia yangu, kwa sababu napenda kuonekana. Sina la kusema zaidi, niseme nawapenda sana. I love you all.
Shukrani sana Marshida. Kama ambavyo tumefanya kwa Aisha Buheti. So kama kuna swali lolote au kuna hoja yoyote, ndugu waandishi wa habari, karibuni sana muulize Mama Gakungu the Superwoman. Karibuni sana kwa swali. Sawa. Kwa maana hiyo Mama Gakungu umeeleweka vizuri na kukaribisha tena Mr. Ramadhan Mkinde.
Naona nimeeleweka, asanteni sana, lakini kipindi ni moto zaidi ya fire. Karibuni sana.
Asante Gift. Asante Mama Love Kungwi. Nafikiri sio wengine, sio wapenzi wa mipasho, lakini umetupata leo. Tutaangalia kipindi chako. Na kwa kama kuongezea kwenye swali ambalo ameuliza nafikiri Shumbana kuhusu ratiba za vipindi, tuendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Mara baada ya press conference hii tutaanza kuona digital promotion and TBC kwenye channel yetu ya Plus TV ikionyesha lini na muda gani Vipindi hivi ambavyo leo vinazinduliwa vitaanza, na nafikiri sasa hivi kipindi kinachofuata ni moja ya kipindi bora kabisa tulichowahi kukitengeneza sisi Plus TV. Kimefanya vizuri kwa miaka miwili na tunafikiri kina tija sasa ya kuongezewa nguvu. Kipindi hichi kitafanywa na presenters watatu, lakini kuna mtu mmoja nilitaka kumsahau muhimu sana ambaye ni DJ ambaye mara nyingi huwa ndio mtu ambaye anakipendezesha kipindi hiki pamoja na zile conversation. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Izzo Business, Jimmy Jamal na Nifa na DJ PQ ambao PK ambao samahani nimesahau kuzoea PQ, DJ PK ambao watakuwa ndio wenye kipindi chao. Ongeza kitu kimoja. Kitu kimoja.
Habari za mchana. Habari za mchana jamani. Ama kwa sababu lunch imechelewa kidogo na nini. Okay. Mimi naitwa Izzo Business, ni msanii wa Bongo Flava, nawakilisha Mbeya City na hiyo inajulikana. Mimi kwanza nawashukuru Plus, namshukuru Boss Rama kwa hii platform, kwa sababu kwa Tanzania pia ilikuwa inaonekana wasanii wa Bongo Flava ama Bongo, msanii yoyote anayeimba kwa mfano anaweza sekta nyingine ukiachana na kuimba anaweza akaenda kufanya maigizo, hiyo ndio ilizoeleka hivyo. Lakini kuna watu ambao walishangaa kwa mara ya kwanza kuniona mimi na kuwa kama host kwenye show. Lakini kwa Ulaya nafikiri Marekani mnaona watu wakina T.I. wana mavipindi, au sio, wakina Busta, Fat Joe na wasanii wengine wengine wengi. So show yetu inaitwa On Air na ilikuwepo misimu miwili ambayo imepita, lakini msimu huu inakuja upya kama kampeni yetu ambayo inasema zaidi na zaidi. Na katika huu msimu mpya tumepata vichwa vipya pia. Jimmy Jamal nafikiri wengi mnamfahamu. Amekuwa kwenye game ya utangazaji muda mrefu, amejiunga kwenye chama letu pia, lakini tuna mwanadada anaitwa Nifa na nitawapa nafasi pia ya wao kujitambulisha kwa ufupi, then tutaeleza malengo yetu hasa katika burudani ni nini na nini lengo letu sisi kama On Air hasa kwenye entertainment industry. Jimmy karibu, then Nifa nafikiri utamalizia.
Habari zenu. Mimi naitwa Jimmy Jamal, wengi wanajua kwa JJ, but you see, you can still call me the best boy in town, and I'm happy kuwa family ya Plus. You know, it's always a dream kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Wanasema good, better, best, never really rest till you're good, become your best. You become your better and your better become your best. So we're here to make it big. That's what I can say. All in all, asante kwa familia nzima, na I think we got a big job to do.
Nifa, by the way, Nifa kama mnavyomuona, na nafikiri hao watangazaji wengine wa kike huko walipo taarifa wataipata kuanzia leo. Nifa amekuja kuua. Na sijui kama inaruhusiwa kusema hivyo kwenye TV. Nifa muharibie.
Okay. Miaka 5, 7 au miwili nyuma, sikuwahi kuwaza kama nitasimama mbele ya watu wote hawa, kamera zote hizi, na nikapata nafasi ya kushika mic ya Plus TV nikiwa ni moja kati ya harakati ya kufanikisha ndoto zangu. Kabla hata ya kusema habari zenu, naomba kwanza niwakumbushe kitu kwamba hakuna umri ambao mtu amewekewa kwamba utakapofikia miaka 40 ndio utaanza kufanikisha ndoto zako.
I am just 21 years old. 21. Na naweza nikajiona kwamba ni mdogo. I am even shivering right now kwa sababu nina furaha, najisikia ni wa kipekee sana. Lakini zaidi na zaidi ni kwa sababu nipo katika mikono salama ambayo ni Plus TV pamoja na DSTV. Lakini sio hivyo tu, pamoja na watu wote ambao nitakuwa nikifanya nao kazi, I feel very honored. My name is Niffer. Nitakuwa mmoja kati ya host wa kipindi cha On Air ambacho kitakuwa so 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 very different. Oh my God. I feel like crying right now. This is going to be the best TV show you have ever seen. I'm telling you. Hakikisha kwamba unafuatilia Plus TV. Maybe ilikuwa ni TV ambayo watu hawajaanza zaidi kuitilia mkazo. But I promise, with me, Jimmy Jamal is a business, we're gonna make it happen. It's going to be a very, a very good and great thing. Hatuna uswahili, hatuna uzungu. We are natural. But our things will keep you thinking about us every day. Na kuhakikishia utakuwa ukikaa unafikiria On Air ni saa ngapi? On Air leo wataongelea nini? Sisi ni watu ambao tumekuja kufanya kazi na tutakuwepo kwa ajili ya kufanya kazi. Please, we beg for your support. Endelea kuwatch DSTV, kifurushi nadhani 99,000 tu unaweza ukakipata vizuri. Thank you so much. I love you and fight for your dreams. Hakuna wakati sahihi. Hata kama unapaka makeup, hata kama unauza nini, just do it. One day you're gonna be like me. I feel so happy.
Eba, naona ameongea 99,000, watu wanaweza wakaogopa kidogo. Lazima tuliweke sawa. Plus TV inapatikana ndani ya DSTV channel namba 294 kwa kifurushi cha shilingi 19,900 tu, sio 99,000 kama alivyosema yeye. Kwa ni 19,900 tu.
Na naomba unisamehe bosi, kwa sababu unajua Gift nani eti Gift. Nifa Mnyamwezi sana. Nifa yani hiyo 99 kwake sio issue. Lakini shilingi 19,000 kama alivyosema bosi. So lengo kubwa la kipindi chetu ukiachana na kuleta burudani iliyo bora, lakini kuwasaidia pia wasanii ambao wanataka kutimiza ndoto zao. Mimi nikiwa kama mmoja wa watu ambao wapo kwenye industry, sasa hizi imekuwa ni ngumu sana kwa msanii anayeanza kupata hiyo platform kutokana tu na ukuaji wa kiwanda, au sio, na namna ambavyo muziki umekuwa kiujumla. So sisi kama On Air, jambo la kwanza tutajitahidi sana kusaidia wasanii ambao tunahisi kabisa wana uwezo, ana video ambayo ina deserve kupigwa kwenye TV, tutamsupport kwa 100%. Hilo ndio lengo letu kubwa, au sio? Kwa sababu sisi wenyewe tumefika hapa tulisaidiwa, so tumeamua kuangalia macho yetu sana kwa hawa wasanii ambao wanahitaji support kwa namna moja ama nyingine. Na show yetu nafikiri muda hujabadilika bosi, ni ule ule muda wetu, ni saa 10 mpaka saa 12 jioni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kuna mambo mengi kama namna ambavyo slogan inasema zaidi na zaidi, kuna vitu vingi vitaongezeka pia hata kwenye show yetu pia. So ndugu waandishi wa habari, kwa sababu umefika hapa, tunaomba mkasambaze hili injili ama hili neno letu. Na kama natoa ofa pia, kwa sababu hata nyinyi siku hizi waandishi mnakuwaga kama sio msanii basi na mdogo wako, tunaweza tukafungua show kwa pamoja pia siku hiyo, nafikiri inaweza ikawa vizuri zaidi. Nilisahau kumtambulisha mame DJ PK, yeye ndo atakuwa DJ wetu kwenye media na kufuatilia, kwa sababu media yenyewe ina kitu kinaitwa music department. Kazi mpaka ichezwe kwenye media, media hawachagui, hakuna ubaguzi kwamba hii kazi hatutaki kuicheza kwa sababu tuna ugomvi naye au nini, lakini timu ya music department wanapopitisha kazi ya msanii kunakuwa na utaratibu wa huo wimbo kuchezwa kadri inavyotakiwa. Kwa hiyo sijaelewa lawama sometimes zinatokaje, maybe mtu anahisi hajapata airtime inavyotakiwa, lakini ujue wasanii tuko wengi, au sio? Hatuwezi tukakucheza leo tukakucheza kesho tukakucheza kesho kutwa. Kila mtu anakula kwa nafasi ambayo inakuwepo, kwamba leo tumemcheza huyu, kesho tutamcheza huyu na hivyo. Kwa hiyo kuhusu lawama, nafikiri Ni vitu ambavyo vipo havikwepeki, lakini kwa media vitu ambavyo wanazingatia, kazi yako itachezwa endapo itakuwa ina ubora wa vile viwango ambavyo vinahitajika. Hilo ndio jambo ambalo nimeliona kwenye media. Na kuhusu kubalance muda kwamba nipo kwenye muziki, nipo kwenye utangazaji. By the way, umesahau pia nipo kwenye maseries yatakuja DStv very soon ya tatu na la nne napiga soka, nacheza namba 6. Umeshaelewa? Napiga namba 6. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo unavipanga. Siku zote watu wanaendeshwa kwa ratiba. Ushaelewa? Unakuwa na ratiba yako safi kabisa, unajua kwamba nahitajika nikafanye kipindi, nahitajika nitoke niende mazoezini, nahitajika nitoke nikarekodi. Yaani ni vitu ambavyo vinakuwa kwenye mtiririko wa ratiba. Kwa sidhani kama ni shida sana.
Swali jingine ama hoja nyingine yoyote kutoka kwenu ndugu waandishi wa habari, karibu pale nipo kuna mkono.
Mi nina swali kwa Niffer. You're the only female kwenye hiyo show nzima. How do you intend to balance them? Sababu umeona umekaa hapo na wazee wazima and wewe peke yako mdogo, una plan vipi kuiendesha hiyo show? Wewe ndio representative wetu hapa.
Kazi tu, chapa kazi.
Okay. Thank you so much for your question. Kabla yani unapoongelea kubalance, sisi show yetu tayari imesha balance. Kwa sababu kama ingekuwa haiko balance, kungekuwa hakuna mwanamke. Lakini zaidi kungekuwa hakuna mwanamke mdogo na mzuri mwenye sauti nzuri kama yangu. Kwa hiyo everything is balanced. Wala hata usijali, and mostly nitaenda kudeal na sisi girls kwa upande wa fashion, kwa sababu being honest tunavaa very dummy. So I want us to be different kuanzia kwenye show, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuapproach vitu, jinsi ya everything is going to change. So I feel proud na hata wakina Jimmy Jamal mpaka sasa hivi ni jana tu, leo tayari habari yangu wanayo, kama mnavyoona wamependeza, it's because of me.